Fidia hizi zinazoenda kulipwa, wanaenda kulipwa wananchi, na sisi tuna maelekezo mahususi ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha maeneo yote ambayo fidia zinalipwa, wananchi wanalipwa bila usumbufu wowote, kwa haraka, kwa haki na kwa mujibu wa sheria. Nimekusikia hapa Mheshimiwa Mbunge ukitoa ombi kwamba wananchi hawa ambao tayari wamefanyiwa uthamini na wako wale 800 ambao tayari wamesha saini mikataba, na naamini wako wananchi hapa ambao ni wanufaikaji wa fidia, mpo? Nimekusikia Mheshimiwa Mbunge ukitoa ombi kwamba wananchi hawa walipwe kwa wakati. Sheria ya uthamini na usajili wa wathamini ya mwaka 2016 inayo maelekezo yake ya juu ya taratibu za ulipaji wa fidia, na sheria hizo Mheshimiwa Mwenyekiti mmezitunga ninyi wabunge na kazi yetu sisi ni kuzisimamia. Nimetoa wito pale chini kwenye maelezo na nasema tena hapa. Na mwenyekiti, baada ya ziara hii ninyi mna majukumu mengine. Mimi ni kuahidi nitabaki hapa nifanye kikao na wenzetu wa Kabanga Nickel, nikiheshimu kwamba huu ni uwekezaji, nikiheshimu kwamba serikali ina hisa, lakini nikiheshimu vile vile hapa wako wapiga kura wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni nia yangu kuona fidia inalipwa kwa wakati ili wananchi hawa waupende mradi huu na fidia hii ije kama baraka kwao na isije kama mateso kwenye maeneo wanaopisha kwenye mradi huu. Amesema hapa waziri wa madini, madini haya ni madini ya kimkakati. Mradi huu una maslahi ya taifa, lakini vile vile maslahi ya taifa lazima nayo yazingatie maslahi ya hawa wananchi wachache wa eneo hili ambao wanapisha maeneo yao kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa Mheshimiwa Mbunge, nikuhakikishie nitabaki hapa kuhakikisha yale tuliyokubaliana tunatengenezea utaratibu mzuri ili wananchi hawa walipwe haki zao bila kuathiri uwekezaji unaofanywa hapa, bila kuathiri taratibu za Kabanga Nickel, lakini kuhakikisha wananchi hawa, na ni matumaini yangu kuungana na wewe kwamba sikukuu ya Krismasi inayokuja wananchi hawa washerekee wakimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha wamelipwa fidia yao stahiki kwa wakati, na waende kusherekea na wamwombee Mheshimiwa Rais dua njema aweze kupata afya njema na aendelee kuliongoza